Karibu msikilizaji kwenye simulizi yetu inayoenda kwa jina la Zamda. Ilikuwa ni asubuhi, ndani ya chumba kimoja walionekana wasichana watatu warembo wakiwa bado wamelala, na mmoja wao aliamka kwa uchovu na kuanza kuamsha wenzie. Zamda alikuwa akiongea. Jamani, amkeni leo mjue zamu yetu ya usafi. Mwingine aitwaye Jeni alijibu, mimi niacheni mpaka nitakapochoka mwenyewe, maana jana nimehudumia vichwa vitatu. Kulala nimelala saa 10, kwa hiyo niacheni kabisa. Mwingine aitwaye Mary pia alidakia. Tatizo lako wewe mbishi, utakuja kufa. Haya, vichwa vinne hivyo umepata bei gani? Jeni, na 60,000 yangu kamili hapa. Zamda alidakia. Aliunganisha na bonge la cheko. He, jamani, mwenzenu jana nimepata zari, nimekutana na mkaka mzuri, ana hela zake. Hapa nimerudi na laki yangu kamili, alafu sasa hajanichosha sana. Jeni na Mary nao waliongea. We, ehe, tupe habari. Zamda aliendelea. Aha, ili mkanibie vizuri. Mary alizungumza. Amna bana, ikawaje? Zamda alizidi kusimulia. Basi, huyo kaka anaitwa Adamu. Ameniambia amenipenda kweli, anataka eti niachane na kazi yangu nikaishi naye. Mary na Jeni kwa wivu wao, mimi hata sikushauri kuacha hii kazi. Huyu anataka akufuje tu. Zamda aliendelea kuzungumza. Umeona siendi, ila atakuwa mteja wangu wa kudumu. Ulifika muda wa kwenda kwenye biashara siku hiyo, wakawa hapo barabarani wanayapungia magari mikono huku wakijitingisha. Mara defender ya polisi ilifika. Wenzako walifanikiwa kukimbia, lakini Zamda yeye maskini alikamatwa. Basi muda huo akikamatwa hakuwa na simu, naye aliiacha nyumbani. Akapakiwa kwenye defender na moja kwa moja alielekea kituoni. Upande wa pili, Jeni na Mary walirudi nyumbani huku wanahema wakaanza kusema. Mary alianza kuzungumza. Kazi ya leo ina mikosi sana, yani kuja na kuja tu tumeingiliwa na defender. Jeni alimjibu huku akiwa anasearch kwenye begi la Zamda. Yani hapa natafuta ile namba ya huyo PDG wa Zamda, nikamburudishe leo. Mary aliendelea kuzungumza. Yani mwenzetu kakamatwa, bado tujue tunafanyaje? Wewe unataka ukamwibie kichwa chake? Jeni aliendelea kuzungumza. Kwani mimi yule nimezaliwa naye tumbo moja, tumekutana katika kutafuta pesa tu bwana. Wakati huo Jeni alifanikiwa na akampigia na kuanza kuongea naye. Jeni alifanikiwa kupata namba ya Adamu na akaanza kulegeza sauti. Jeni alianza, "Hello." Adamu alimjibu, "Nani mwenzangu? Usiwe na haraka ya kunijua, utanijua kama una nafasi leo tutakutana lodge." Sina nafasi, nipo kazini nao, utanipigia baadaye. Adamu alikata simu akiwa na maswali mengi, huku upande wa pili Zamda alikuwa yupo seri pamoja na kinguo chake kifupi. Akawa anajuta kwa nini hakukubaliana na yule kaka aitwaye Adamu, yote asingemkuta. Alikaa kituoni mpaka siku ya pili yake. Asubuhi alitokea afande mmoja akamnunulia chai. Afande alianza mazungumzo. Msichana mrembo lakini unafanya biashara ya kujiuza. Wewe usiniambie hivyo, mimi nakuja kutolewa sasa hivi umula. Kama umenipenda nitoe tukamalizane. Okay, mimi nimekuelewa, lakini nisingependa uwe hivyo. Unataka niweje? Tutaongea baadaye, usijali. Nitakutoa tutafute sehemu nzuri tuongee. Huku nyumbani mashoga zake hakuna hata mmoja aliyekuwa anataka kwenda kumtoa mwenzao. Ilipofika jioni, Zamda na yule afande walikuwa wamekaa kwenye baa moja wanapiga story. Basi waliongea mengi, yule afande alitokea kumpenda Zamda. Hivyo akamwambia kwamba hataki amuone tena akiwa anajiuza. Alimwambia kwamba ukiwa na shida niambie. Wakakubaliana na afande, na afande akampa pesa na namba ya simu, akampeleka hadi kwao na akapaona anapokaa. Zamda aliingia ndani akawakuta mashoga zake wanapiga story huku wanavaa kwa ajili ya mtoko. Maana muda wa kazi uliwadia, basi wakaanza kujichekesha huku wakimuuliza kwamba Zamda kumbe alikuwa ametoka. Lakini kwa wakati huo Zamda hakuwajibu chochote, alikaa kimya na mara simu ya Jeni iliita, alipokea huku anaondoka. Huku nyumbani Zamda alioga akafikia kulala tu, maana alikuwa amechoka sana.
Simu yake iliita, akawa anaongea na simu aliyepiga alikuwa ni afande. Jina lake alikuwa akiitwa Jose. Waliongea na wakakubaliana kwamba kesho waweze kuonana. Upande wa pili, ba alionekana Jeni pamoja na Adamu. Jeni aliongea kwa kubana sauti. Najua unajiuliza kuwa namba yako nimepata wapi. Mimi ngoja nikwambie ukweli, namba yako nimeichukua kwa mdogo wangu anaitwa Zamda. Nadhani unamfahamu. Na nilichukua kwa nia nzuri tu ya kukwambia kuwa achana na Zamda, ameathirika na ana nia mbaya na wewe. Hivyo nimekuja kukupa taarifa tu. Basi Adamu ambaye alikuwa makini muda wote kusikiliza maneno ya Jeni alivuta pumzi ndefu na kuchomoa waleti yake. Alitoa noti 5 za 10,000 alimkabidhi Jeni na kusema, asante. Chukua pesa ya soda maana muda umeenda, tutaongea siku nyingine. Adamu aliondoka na kumwacha Jeni mezani. Siku zilipita, ilikuwa ni siku ya Jumapili yake asubuhi. Zamda alifua nguo zake na kupanga vizuri. Akiwa amekaa kwenye kochi, simu yake iliita na akaangalia, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jose yule afande. Waliongea mengi na walipanga muda wa jioni aje kumfuata ampeleke kwake akapaone. Muda ulienda, ilitimu jioni na Jose akiwa ndani ya pamba, yani aliuramba, alionekana bonge la bisho. Alikuja moja kwa moja anapoishi Zamda na aligonga. Alitoka Zamda akiwa amevaa vizuri amependeza. Basi walitazamana, kila mmoja alivutiwa na mwenzake na walikumbatiana. Baada ya hapo, Jose alikodi bodaboda na moja kwa moja mpaka nyumbani. Alienda kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga. Alimkaribisha ndani, palikuwa pazuri sana. Alipangilia vizuri chumba chake. Zamda alianzisha mazungumzo. Jose, chumba chako kizuri. Asante, ila kingependeza zaidi kama wewe ungekuwa unakaa. Zamda hakujibu kitu zaidi, alimkumbatia Jose na kusema kwamba hujaoa, unasubiri nini? Jose alijibu huku akimtazama Zamda usoni. Nilikuwa namsubiri mtu sahihi na nadhani ameshapatikana. Kwa muda sahihi nataka nikuoe. Zamda alifurahi kusikia hivyo. Machozi ya furaha yalikuwa yakitiririka mashavuni mwake. Jose alimfuta na kusema, kama hautajali nataka tuishi pamoja huku tukishughulikia masuala ya ndoa. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwa upande wao Zamda pamoja na Jose. Walichukuana mpaka hospitali kupima ukimwi, japo Zamda alikuwa mwoga sana, lakini Jose alimpa moyo, lakini majibu kwa upande wao yalikuwa mazuri. Zamda hakuathirika, walifurahi sana na walirudi nyumbani. Wakiwa wamekaa kwenye sofa la watu watatu lililoko chumbani kwa Jose, Jose alimwangalia Zamda na kusema, kwa hiyo Zamda, unaanza kukaa rasmi na mimi lini? Usijali, nitakupa jibu lako. Hakuna kunipa jibu bwana, kesho nakupeleka ukachukue nguo zako. Tuishi pamoja, sitataka ukae pale tena maana najua utapata vishawishi na utarudia kazi yako. Zamda hakujibu, alikaa kimya ishara ya kukubaliana na kile alichokisema Jose. Siku ya pili yake Jose alienda kazini na Zamda alijiandaa vizuri na kwenda alipokuwa anaishi. Alipofika alikutana na Mary na Jeni wakiwa wanapiga story. Jeni alianza kuongea kwa kebehi. Ehe, umerudi. Mimi nikajua umehama. Mary alimwangalia Zamda na kusema, mbona tangu urudi polisi Zamda umebadilika, umekuwa mpole. Tofauti na ninavyokujua. Hautaki hata kuongea na sisi. Niambie nini tatizo mpenzi? Zamda aligeuka na kumwangalia kisha alitoa tabasamu na kusema, sasa hivi sitakuwa na ninyi na waaga na nimeacha umalaya. Jeni aliachia kicheko kikali baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Zamda na kusema, Mungu wangu, malaya kaacha kujiuza hivi ni Zamda? Ni Zamda wewe au mwingine? Mary naye alidakia. Acha hizo Jeni, maisha yanabadilika. Ina maana wewe maisha yako yote utafanya hii biashara? Jeni alijibu kwa kubinua mdomo. Acha nini na future bana, Zamda wewe utaweza maisha ya kukaa na mwanaume mmoja? Zamda alijibu kwa hasira maana maneno ya Jeni yalishaanza kumkera. Kwa nini nisiweze? Nilifanya yote si kwa matakwa yangu au kwa kupenda, nimepata pa kutulia, acha nitulie. Alianza kuondoka taratibu na walimsindikiza kwa macho. Alikodi bodaboda na moja kwa moja kwenda kwa Jose. Nyuma Jeni na Mary walianza kuteta haya. Mary alidakia, hujanipa ubuyu, Vipi kuhusu Adamu? Jeni ilikuwaje? Jeni alisema kwa kujitapa sana. Kwangu anapinduaga mtu, yani nimempa maneno mwenyewe kakubali. Na kasema atanipigia simu na kanipa 50,000 kaniambia ya juisi. Waliendelea na stori zao huku akiweka uongo mwingi kuhusu yeye pamoja na Adamu. Jeni akimsifia kuwa ni mzuri na atampata yeye tu. Ilifika jioni, Zamda alipika na Jose alivyorudi alikuta chakula tayari. Akaanza kula. Basi alimsifu sana Zamda kuwa anajua kupika. Waliishi vizuri na Zamda alibadilika, sio yule Zamda wa zamani aliyekuwa akijiuza. Siku zilienda na hatimaye walifikisha miezi miwili akiwa anakaa nyumbani kwa Jose. Jose alianza kubadilika taratibu. Kidogo kwake basi kilikuwa kinakuwa ni kikubwa. Siku hiyo alikuwa yuko period na Jose alijua hilo. Akiwa amekaa chumbani kwake anaangalia movie, aliingia Jose kutoka kazini. Alikuwa amelewa na kusukuma mlango kwa nguvu na kusema, "Wewe malaya mzoefu uko wapi?" Zamda alinyanyuka kwenye kiti alipokuwa amekaa na kumsogelea Jose huku akisema, "Jose, mbona siku hizi umebadilika? Nini tatizo? Mbona unalewa kiasi hiki? Mbona mimi nimeacha kila kitu, nimekubali kutulia kwa sababu yako. Lakini wewe ndio naona unaanza kucharuka." Jose alimstopisha Zamda kwa kusema, "Wewe usiniambie hivyo mimi." Zamda alinyamaza kimya. Jose akamvamia mdomoni na kuanza kumpa romance. Basi akiwa anafanya hivyo dakika kadhaa, mwisho akawa anamvua Zamda nguo ili wafanye yao. Zamda alimzuia na kusema, "Jose, leo niko period." Jose alicheka kwa dharau halafu akajibu, "Kwa hiyo?" Zamda hakujibu kitu, alichukua chakula kutaka kumpakulia Jose lakini alikataa na kusema kwa kejeli, "Kwani nyuma nako unatoa damu Zamda?" Zamda aligeuka na kumtazama na kusema, "Unamaanisha unataka tufanye mapenzi kinyume na maumbile?" Jose alicheka tena na kusema, "Ushaelewa. Najua ndio ilikuwa michezo yako, si eti? Njoo basi nikufanyie." Zamda machozi yalikuwa yanamtoka huku akisema, "Jose, nimejiuza lakini sikuwahi kufanya kinyume na maumbile. Kama umenichoka, naondoka kwako sasa hivi, usininyanyase. Hii ni too much, nimechoka Jose." Alichukua kitenge chake akajifunika mabega, maana ndani alivaa gauni refu lakini la mikono membamba. Akataka kutoka nje lakini Jose akamrudisha na kumsukumia kitandani na kusema, "Kama hutafanya kwa hiari yako basi utafanya kwa lazima." Mwishoni akaamua kutumia vinguo vyake kwa kuwa Jose alikuwa amelewa. Hakupata shida sana, alimsukumia pembeni. Alimsukuma pembeni na kukimbia nje, kisha alianza kuondoka hata hakujua aende wapi. Lakini alipata wazo na alienda kwa wenzake alipokuwa anakaa mara ya kwanza. Alikuta mlango umefungwa na kufuli. Wenyewe walikuwa wameenda kwenye biashara zao. Kwa kuwa alikuwa anajua mahala inapokaa funguo, aliingia ndani na kujitupa kitandani akiwa na mawazo. Ilifika mida wa saa 9 usiku, mlango ulikuwa unagongwa. Alichungulia na kuwakuta mashoga zake wakiwa kwenye mavazi yao ya kazi. Alifungua na waliingia ndani na kushangaa. "Vipi bibi wewe?" "Vipi nini? Si nimerudi?" Jeni alicheka sana na kusema, "Unarudije wakati ulishabeba kila kitu chako?" "Hilo alikuhusu, fata yako." Mary naye alidakia. "Jeni, tulia basi." Zamda alimwangalia tena Jeni na kusema, "Unajisahau kuhusu godoro langu au ulikuja na godoro lako hapa?" Mary akaingilia. "Jeni, usiwe hivyo." Waliacha kuzozana na wakamuuliza kilichomkuta Zamda. Zamda aliwahadithia kila kitu. Jeni kwa upande wake ni kama alikuwa kafurahi fulani hivi, ila akajifanya kumpa pole na kumuuliza, "Vipi, kwa hiyo kesho utatokea ofisini?" Zamda alivuta pumzi kidogo na kusema, "Sitarudi. Nitatafuta misha ya kufanya nyingine lakini sio hiyo." Jeni safari hii alicheka kwa sauti na kusema, "Safari ya kijijini na kuhusu shoga yangu." Zamda hakujali zaidi, alilala tu. Ilivyofika asubuhi na mapema alidamka na kuoga. Akajiandaa kisha aliwaaga wenzake kuwa anaenda kutafuta kibarua.
Ilikuwa mida ya saa 12 za asubuhi. Zamda akiwa nje ya geti kubwa ambalo ndani kulikuwa kuna kiwanda maalum cha kutengenezea perfume. Aligonga mara tatu nzima na kuja kufunguliwa na mlinzi wa eneo hilo. Alimuuliza, "Vipi dada, nikusaidie nini?" Zamda kwa upole alimjibu mlinzi yule, "Kaka yangu, nina shida, nimekuja kutafuta kibarua, natumaini utanisaidia kaka." Mlinzi alivuta pumzi ndefu na kusema, "Dada, mimi sihusiki na chochote, ila ninachojua nafasi za kazi kwa kipindi hiki hakuna." Muda huo mlinzi anaongeongea na Zamda, alikuja mbabu mmoja wa Kihindi na kuuliza kwa Kiswahili, "Shida nini hapo?" Mlinzi alimueleza na yule babu akamwambia mlinzi, "Mruhusu akaonane na Kabiri." Mlinzi alimpeleka hadi ofisi alipo huyo Kabiri na kumwambia, "Ingia humo uonane na bosi." Basi Zamda alisimama hapo mlangoni na kujiweka vizuri. Alikuwa anajiweka nguo vizuri na anaweka sauti yake freshi kwa kukohoa kidogo. Kumbe muda wote Kabiri alikuwa anamuona na kumtazama kupitia kamera. Mwishowe aligonga hadi akaambiwa apite, na alifika hadi ndani akamkuta mvulana wa Kihindi akiwa yupo busy na simu yake. Alisogelea hadi alipokaa na kumsalimia. Za jioni. Kabiri hakujibu kwa dharau, akauliza, "Nikusaidie nini?" Zamda hakupendezwa na Kabiri, lakini alijikaza, lengo lake lilikuwa ni kupata kazi, na akasema, "Samahani, nimekuja kuomba nafasi za kazi." Kabiri hakujibu muda huo, aliendelea kuchezea simu yake na kuuliza tena, "Umesema?" Zamda alimwangalia Kabiri kwa hasira, lakini aliamua kujishusha tu, kisha akarudia tena kusema, "Nimekuja kuomba nafasi za kazi." Kabir aliulizwa huku akimshusha Zamda juu mpaka chini. "Una elimu gani?" "Kidato cha 4. Na una ujuzi gani?" Zamda alijibu kwamba sina ujuzi wowote, lakini nikijifunza natumaini nitaweza tu. Kabir akamjibu, nafasi za kazi hakuna, katafute sehemu nyingine. Zamda alimwangalia sana kisha aligeuza tayari kwa kuondoka, lakini Kabir alimstopisha na kumwambia, "Simama." Kisha alimfuata Zamda alipo na kusema, "Hivi jinsi wewe ulivyo unaweza kufanya kazi za kiwandani?" Zamda alimtazama huyo mvulana na kumwambia, "Kwa nini nisiweze? Unaangalia muonekano wangu?" Wakiwa bado wamesimama, alifika yule babu na kuuliza, "Nini tatizo Kabir?" Alijibu huku akichezea simu yake, "Hamna tatizo, ila alikuwa anahitaji kazi kutokana na wizi uliofanyika, sitahitaji tena wafanyakazi kwa kipindi hiki." Yule babu alifikiria kidogo kisha akasema, "Oh, nilishasahau binti, na kuomba uje kipindi kingine." Zamda aliganda kama dakika mbili akiwa haelewi afanye nini. Alipata wazo, alimsogelea yule baba na kusema, "Tafadhali baba yangu, naomba uniamini, mimi ni mwaminifu." Zamda alitaka kupiga magoti, lakini yule mzee alimstopisha. Muda Zamda anazidi kulalamika, alijielezea sana kwamba anaishi maisha ya tabu. Muda wote huo Kabir alikuwa anamuona Zamda kama mwigizaji. Alikuwa anamwangalia tu huku akibinjua midomo. Alimgeukia mwanawe Kabir na kusema kwa Kihindi, "Vipi, una lolote la kusema?" Kabir alijibu Kihindi vile vile na ilimfanya Zamda kutokuelewa. "Sina lolote, si umwambie mlinzi aje kumtoa huyo binti, huoni kama anatupotezea muda?" Yule babu alimwambia Zamda, "Samahani binti, naomba uje kesho, nitakuwa na majibu ya kukupa." Zamda alishukuru na aliondoka pale akiwa na matumaini. Upande wa Kabir na baba yake walianza kuongea. "Hivi baba, unadhani pale kuna mfanyaji kazi? Mimi naona amekuja kama kupeleleza huyu. Sidhani kama itakuwa hivyo, maana anaonekana amemaanisha anataka kazi kweli." Kabir hakujibu kitu muda huo akaondoka, na baba yake alimuita na kusema, "Hivi Kabir, unachukuliaje ujio wa mama yako wiki ijayo?" "Baba, kuuchukulia kivipi? Mimi nina furaha tu." "Mwanangu, sijamaanisha hivyo. Unajua kama nyumbani hakuna msaidizi wa kazi."
Ndiyo, najua, halafu mimi nishachoka kula hotelini. Mzee yule alikuna kidevu chake kilichokuwa na ndevu na kusema, unaonaje nikamchukua huyu msichana tuwe naye nyumbani? Kabiri hakujibu zaidi, aliuliza, huyu aliyetoka hapa? Baba yake alijibu kwa kutikisa kichwa ishara ya kukubali kuwa ni Zamda. Kabiri alimtazama baba yake kisha alicheka sana na mwisho akasema, baba, unanifurahisha. Uje binti umemwona leo leo unataka kumwamini kumpeleka nyumbani? Yule babu hakuongea kitu, aliondoka mahali hapo. Ilifika muda wa jioni, Zamda akiwa amekaa na wenzake wanaongeaongea, Mary alimuuliza Zamda, ehe shoga, vipi ulifanikiwa? Zamda alitabasamu kidogo kisha akasema, ndiyo, natumai kesho naweza kuanza kazi. Jeni akadakia, haya, nenda ukatumikishwe kwa Wahindi. Sawa, naenda. Wewe endelea kutumikishwa kingono, ukimwi na kusubiri. Jeni alikasirika maneno hayo ambayo yalitamkiwa na Zamda. Alimrukia na kuanza kupigana. Mary aliona isiwe kesi, aliamulia ugomvi huo. Muda huo Jeni alikuwa amepaniki na kusema, ndio maana una nyota mbaya wewe. Uliza mwanaume wako. Adamu ulilala naye siku ile ndio mwanaume wangu wa sasa hivi. Lakini alikumbuka siku ile kipindi anafanya biashara ya kujiuza, alivyowasimulia rafiki zake kuhusu Adamu, lakini wamemgeuka. Zamda hakujali wala kujibu kitu, lakini alikumbuka tu siku ile kipindi anafanya biashara za kujiuza, alivyowasimulia rafiki zake kuhusu Adamu, lakini leo hii wameamua kumgeuka. Alitabasamu na kukumbuka ule msemo unaosema rafiki yako ndiye adui yako. Ilifika usiku, wenzake walielekea kwenye biashara yao, yeye alipumzika tu. Siku ilipita na hatimaye asubuhi aliyokuwa anaisubiria kwa hamu ilifika. Aliamka mapema na alijiandaa kwa ajili ya kazi. Alifika pale kiwandani na kumkuta mlinzi na alimwambia kuwa bosi bado hajafika. Alimsubiri na mwishowe aliona gari la thamani likiwa linaingia mahali hapo. Alifurahi bila shaka akijua ni yule mzee. Lakini gari ilipaki na alishuka alikuwa ni Kabiri. Zamda baada ya kumwona Kabiri tabasamu lilipotea. Alijua kuwa huyu hataweza kumpatia kazi, maana alionekana kutokumkubali tangu mara ya kwanza. Kabiri alishuka kwenye gari na kuelekea alipo Zamda na kusema, hapa kazi nafasi hamna. Kama utaweza kufanya kazi za ndani, baba yangu anahitaji mfanyakazi. Mshahara mwezi ni 300,000. Zamda alifikiria kidogo kisha akasema kwa sauti, naweza. Kabiri aliguna kisha akasema, sawa. Utaweza kufanya usafi? Zamda alijibu, kwa nini nisiweze? Muhimu nipate muda wa kupumzika tu. Bas, walikubaliana jioni kwamba wataenda kwenye hiyo nyumba, na kweli jioni ilifika, walipanda gari na kuelekea nyumbani. Lakini simu ya Kabiri iliita na alipokea. Aliyepiga alikuwa ni kaka yake ambaye amemwachia ziwa, ambaye alikuwa Marekani kimasomo. Inaonekana alipiga simu kumtaarifu ndugu yake kuwa amfuate airport. Kabiri baada ya kupokea taarifa hii alionekana kushtuka kidogo kisha akasema, mbona ghafla bro, kuna tatizo? Ilibidi ageuze gari kuelekea airport ambapo Zamda aliuliza kwamba kuna tatizo. Kabiri alijibu hamna tatizo, ila kuna mgeni anaenda kumpokea. Walimkuta Samiri akiwa ameshashuka na wasubiri. Alipomwona mdogo wake alifurahi sana na walisalimiana wote wakiwa na furaha. Kisha Samiri alimuuliza mdogo wake kwa Kihindi, huyu ni nani? Naye akamjibu, housemaid. Samiri aliguna kisha alimsaidia kuingiza mizigo ndani ya gari na kupanda garini kisha na kuondoka. Walifika hadi kwenye hiyo nyumba, ilikuwa ni kubwa sana na nzuri, ila vitu havikuwa kwenye mpangilio mzuri sana. Na hii yote ni sababu hakukuwa na mwanamke wa kuipendezesha nyumba hiyo. Alionyesha chumba chake na Kabiri na Samiri walikaa sebuleni wakawa wanapiga story, maana miaka ilipita wakiwa bado hawajaonana muda mrefu. Zamda akiwa chumbani alisafisha chumba chake vizuri na baada ya hapo alitoka sebuleni akiwa amebadilisha nguo na alimfuata Kabiri. Alifika na kisha kusema, muda umeenda, naweza kuandalia chakula gani? Kabiri aliguna na kusema, hivi utaweza kutupikia chakula kizuri? Zamda alitabasamu kidogo na kusema, leo najaribu, nikishindwa nitajifunza.
Kabiri alimwambia andae chapati na maharage ya kopo aunge na nazi. Zamda alielekea jikoni, harage aliliunga vizuri, shata shata. Chapati ndo zilikuwa ngumu, kila akijitahidi ziwe laini alishindwa. Akaamua liwalo na liwe, akapika hivyo hivyo chapati za kuvunja meno. Alimaliza kuandaa chapati, alitenga vitu mezani kisha alipeleka chakula. Yeye hakutaka hata kukaa hapo. Moja kwa moja alielekea chumbani kwake na muda wanaanza kula, Kabiri ndio alikuwa wa kwanza kuziona zile chapati, aliita kwa sauti, "Wewe binti!" Zamda alisikia lakini hakutaka kuitika wala hakutoka nje. Kabiri aliita sana, mwisho akaamua kuondoka pale. Alirudi kwenye meza ya msosi alipo Samiri na kusema, "Huyu binti mpumbavu sana." Samiri alitabasamu na kusema, "Hii kitu imenishinda, kama kuna hoteli karibu tukale." Kabiri alipiga meza ya chakula ngumi na kusema, "Shit! Siku ya kwanza tu hivi, je kesho itakuwaje?" Walitoka nje na kwenda hotelini kula. Zamda baada ya kuhakikisha wameondoka alitoka sebleni ilipo meza ya chakula na aliona vyakula vipo vile vile, hakuna aliyegusa. Alisimama dakika kadhaa kisha akajisemea mwenyewe, "Da, nimeshaharibu. Lakini natumaini kesho sitakosea kama leo." Alikula kidogo kisha alitoa vyombo na kwenda kuosha. Samir na Kabiri wakiwa hotelini walikula chakula walichopendelea, kisha Kabiri alimuuliza Samir ambaye ni kaka yake, wamepishana umri kidogo tu, "Hivi uliwasiliana na baba kabla?" Samir alijibu, "Sijaongea naye chochote mpaka nafika hapa, ujio wangu sidhani kama anaujua." "Ah, basi mtaonana kesho, maana baba tangu asubuhi kuna mzigo kaufuatilia, sidhani kama atarudi leo." Samir naye alidakia, "Haina shida. Vipi shemu wangu hajambo?" Kabiri alijibu, "Hajambo, na nadhani mwezi huu anaweza kuja na mama." Samiri alijibu, "Vizuri, ni bora familia iongezeke." Waliongea sana, mwishowe walirejea nyumbani na walikuwa wamechoka sana. Kila mmoja aliingia kilipo chumba chake na chumba cha Samiri kilikuwa karibu na chumba cha Zamda. Zamda usiku akiwa amejilaza kitandani, simu yake iliita. Kuangalia jina alikuwa ni Jose. Hakupokea. Ilivyoita mara nyingi, mwisho aliamua kupokea na kusema, "Usiku wote unataka nini?" Jose hakujibu swali ila yeye aliuliza swali. "Vipi uko wapi Zamda? Muda huu nimekuja kwa wenzako hapa hakuna mtu." Zamda alimjibu kwa hasira, "Unataka kujua nilipo ili iweje? Au igeuke nini?" John alisema, "Please, nataka kuongea na wewe. Kama umerudia kujiuza tafadhali acha, sahau yaliyotokea. Sahau yaliyotokea majuzi, nahitaji tuzungumze." Zamda baada ya kuona Jose na maneno mengi alikata simu na kuacha bonge la sonyo. Nyo, eti turudiane. Akanifanyia vitu vya ajabu. Aka, sipo tayari mimi, anipishe kidogo. Akiwa anaongea alistopishwa na sauti ya hodi iliyokuwa inagongwa chumbani kwake. Alinyanyuka na kwenda kufungua. Alikutana na Samiri akiwa amevaa pensi ya kulalia. Alishtuka na kusema kwa kigugumizi, "Kuna chochote unataka?" Alishtuka na kusema kwa kigugumizi, Kuna chochote unataka?" Samiri alikaa kimya kisha akasema, "Unaongea sana muda wa kulala. Tafadhali nahitaji kupumzika, punguza sauti." Alisema hivyo na kuondoka, huku upande wa Zamda alibaki kushangaa. Hakujibu kitu zaidi ya yeye aliingia chumbani kwake na kisha kulala. Hatimaye kulikucha asubuhi, Zamda ndio alikuwa wa kwanza kuamka. Alipata kuitazama nyumba vizuri, ilikuwa kubwa na nzuri. Basi alianza usafi mara moja. Alimaliza usafi wa nyumba nzima, ilikuwa bado tu vyumbani na kuandaa breakfast. Alitafakari dakika kadhaa sijui cha kuandaa. Aliamua aende kumgongea Samiri, maana ndiye anayejua chumba anachokaa, sababu jana yake alimuona akiingia. Baada ya kugonga, Samiri alitoka na kuuliza, "Oya, shida nini?" "Hamna shida, ila nilikuwa nauliza ungependa kula nini asubuhi." Samiri alifikiria chakula kilichopikwa jana kisha akauliza, "Kuna mpishi kaja?"
Amna, ni mimi ndiye ninayepika. Samiri alikaa kimya dakika kadhaa kisha akasema, "Okay, mimi sitakula." Zamda baada ya kuona hivyo aliingia chumbani kwake. Baada ya dakika kadhaa alisikia Kabiri akiita, "We msichana!" Alitoka nje na kukutana na Kabiri akiwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kazini huku akiangaza angaza nyumba nzima. Umejitahidi kufanya usafi. Nyumba imeonekana. Ila kuhusu kupika pika, sisi hatutakula hapa chakula chako. Wewe jipikie mwenyewe. Alichukua hela na kuelekea jikoni kisha akajisemea mwenyewe, "Asa hii hela ninunue nini? Maana kila kitu kipo humu. Huu ndio mwezi wa kubana sasa." Alisema vile na kuifunga kibindoni na alimaliza kazi zake mapema. Alifagia kwenye vyumba kwa kuwa hapo awali alishindwa kuingia kwa maana walikuwa wamelala. Alishtushwa na honi ya gari na alinyanyuka kwenda kuangalia anayegonga ni nani. Alikuwa ni baba pamoja na Kabiri. Zamda aliwafungulia. Yule mzee alifurahi kuona uwepo wa Zamda pale kwani nyumba ilianza kutakata. Basi waliingia ndani, walikaa sebleni. Zamda akaona aelekee chumbani. Muda anaondoka aliitwa na kuulizwa, "Vipi, Samiri alitoka?" Alijibu, "Sidhani, maana toka asubuhi alikuwa chumbani kwake." Aliagizwa maji. Muda alienda jikoni kufuata maji, alishangaa kusikia masufuria yanagongana gongana. Kwa kuwa alikuwa peke yake ndani, aliogopa sana. Alianza kunyata akielekea mlango wa jikoni. Pembeni ya mlango aliona ufagio. Aliukamata akiwa pale mlangoni, alisikia sauti za miguu ikielekea upande wake. Basi alinyanyua ufagio na kupiga kwa nguvu, pa! Hamadi! Kumbe alikuwa Samir. Alikuwa akiandaa msosi wake. Basi ule mfagio ulimgonga kichwani, aliugulia sekunde kadhaa kisha alimvutia Zamda jikoni kwa hasira huku akisema,